Sasa tuangazie masuala ya elimu, na ni kuwa licha ya changamoto tele zinazoikumba shule ya sekondari ya Simat katika eneo la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, shule hiyo ilionekana kufanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2022. Walimu wachache, ukosefu wa vifaa vya masomo na vilevile uwanja mdogo, yote hayajakuwa kikwazo cha matokeo mazuri katika shule hiyo. Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Shule ya sekondari ya Simat, kaunti ya Uasin Gishu, uwanja mdogo wa ekari 5, nafasi finyu ya madarasa na uwanja wa wanafunzi itakupa mwafaka ya jinsi mabwana hawa wanatikisa bongo kwenye bahari ya elimu licha kuwa na idadi ndogo ya walimu.
On average, we have around 50 to 60 students per class. We have a total of 40 teachers, TSC 15, majority are BOM.
Shule hii ambayo imekuwa ikizoa pointi kati ya 3 hadi 4 za wastani kwa zaidi ya miongo miwili, kwa miaka 5 sasa iliyopita, imeonekana kufanya vyema katika mtihani wa kitaifa. Mathalan, mwaka 2022 walifanikiwa kupata alama ya wastani ya 8.7 na kuwa nambari 2 katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya shule ya upili ya Moi Girls mjini Eldoret.
Ones that has been rising continuously from 2018 to now for the last 5 years, increasing every year without dropping. And that has been a motivating factor. Always when you improve, it motivates you for the following exam.
Imetoka 4.0 ikakuja 4.8, ikakuja 5.65, alafu mwaka jana mwaka ile ingine ikakuwa 7.1, alafu ile matokeo ya juzi tulikuwa na 8.76. So imekuwa ikiimprove gradually.
Idadi ndogo ya walimu imeendelea kudumaza elimu katika shule hii licha ya wao kujibidiisha. Hadi mwaka uliopita shule hii ilikuwa ya mseto, ila walibadili mkondo huo iwe ya wavulana pekee.
To emphasize on in is lesson attendance. We make sure it is 100%. We even have 2 teachers per lesson sometimes, so that when another one is absent, there is somebody else to take over. So first of all, we emphasize on 100% lesson attendance per day. And we strictly follow the term dates. Day one opening up to the last day closing. So we finish our syllabus in good time, one term ahead.
Wanafunzi wamekuwa wengi na pia imeweka pressure kwa mambo ya resources. Imeweka pressure kwa mambo ya madarasa, tuko na pressure kwa mambo ya dormitories na mambo ya ablution blocks, that is toilets. So lakini kwa vile vifaa ambazo tuko nazo tunazitumia kama shule. Walimu pia ni wachache na tunatarajia serikali itusaidie na walimu. Kwa wale ambao tuko nao, wazazi na board wametusaidia na wameajiri walimu wengine wa kutusaidia.
We are the leading champions in sports volleyball. We can say we are good, we are all round. Apart from academic, we are also good in sports.
Sasa wana imani ya kuibuka kidedea katika siku zao za usoni. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.